Tume ya Haki za Binaadamu na Utawala Bora imeanza zoezi la kukusanya maoni ya wadau mbalimbali, maoni ambayo yataweza kuingizwa katika mpango wa kazi ule na kuwekewa mikakati ya namna ya kuweza kutekeleza. Maoni hayo ni pamoja na kero mbalimbali za wananchi na changamoto zao. Kwa hiyo tume kwa sasa inakusanya maoni ya wananchi na wadau mbalimbali na kero hizo ili kuweza kuziweka katika mpango huo na kuzitengenezea mkakati wa kuzitatua. Tume kwa sasa kwa mkoa huu wa Geita tumekuja kwa ajili ya kukusanya maoni ya wadau katika sekta ya uziduaji au sekta ya madini na nishati. Kimsingi mpango kazi ule umeainisha zaidi ya sekta 7 ambazo ndizo tunazozitumia katika kukusanya maoni. Moja ya sekta hizo ni hii sekta hii ya uziduaji. Kuna ambao wako Zanzibar wanaangalia sekta ya utalii na ukarimu. Kuna ambao wako Arusha wanaangalia sekta ya ukarimu na utalii. Kuna ambao wako Mbeya wanaangalia masuala ya sekta ya kilimo. Kuna ambao wako Dar es Salaam na Pwani wanaangalia masuala ya viwanda na uchakataji. Kwa hiyo kuna sekta kama 7 ambazo zote tunakusanya maoni au kero za wananchi ili kwamba tuweze kuziweka katika mpango kazi huo. Kwa mkoa wa Geita tumeshakutana na wadau mbalimbali, ikiwepo wadau wa serikali. Tumekutana na mkuu wa wilaya ya Geita, tumekutana na mkurugenzi wa mji wa Geita, tumekutana na ofisi ya afisa mkazi wa madini, tumekutana na uongozi wa mgodi wa Geita Gold Mine. Lakini pia tumeweza kukutana na wananchi, kuongea na wananchi na wachimbaji wadogo wadogo wa madini katika maeneo mbalimbali kama hivi ambapo tuko hapa katika kata ya Nyarugusu. Tumekutana na wachimbaji wadogo wadogo na wananchi kusikiliza kero zao haswa zinazotokana na shughuli za uchimbaji madini. Lakini pia kuna wenzetu wako katika kata ya Rwamgasa na Buziba, nao pia wamekwenda kule kuongea na wananchi. Kwa hiyo kimsingi, kama tunafanya tathmini ya kufanikiwa katika ziara yetu, kwa kweli tunaweza kusema kwamba tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 99, kwa maana malengo yetu yametimia. Wadau wote ambao tulidhamiria tukutane nao tumeweza kukutana nao. Na tunashukuru kwamba wadau wamekuwa watu wa muhimu sana, wameweza kutoa maoni ya msingi sana ambayo tuna imani kwamba tukienda kuweka katika ule mpango kazi itaweza kusaidia kwamba masuala ya haki za binadamu yataweza kulindwa na kutetewa vizuri katika shughuli zote za uchimbaji madini. Idadi ya wadau, actually tulipanga wadau kwa makundi, na makundi yote tumeyafikia. Kwa mfano, kama nilivyoeleza hapo awali, tulitaka watu kutoka serikalini, tulitaka na wananchi, lakini tulitaka pia na wawekezaji ambao wote tumeshawafikia. Idadi ya wananchi ambao tulidhamiria haswa, tulidhamiria kwa ujumla wake kama kundi kwamba tukutane na wananchi ambao wanazunguka au wanaathirika na shughuli za uchimbaji madini, lakini pia tulipanga tukutane na wachimbaji wadogo wadogo na wote tumeweza kuwafikia.
Au idara ya utafiti wa madini ambayo wadau wachimbaji wadogo, maana nikisema wakubwa wana uwezo, wachimbaji wadogo wanakuwa wanasaidiwa kufanyiwa utafiti, hata kama ni kwa gharama kidogo au hata kama ni kwa mikopo, wanafanyiwa utafiti wa maeneo hayo ili sekta hii kuifanya ikue, kwa sababu uchimbaji holela wa kubuni mara nyingi watu wanapoteza fedha nyingi, lakini kukiwako na idara au chombo maalum kinachofanya utafiti katika maeneo ya leseni za uchimbaji na kuwasaidia wadau, uchimbaji wao utakuwa mwepesi. Hata kama wanaweza kukopa mikopo itawasaidia, maana tunaona makampuni makubwa yanayoingia nchini hawachimbi bila utafiti. Sasa serikali ikituwekea mfumo ulio bora Maana naamini serikali inao uwezo kama inafanya mambo mengine, swala la uwekaji kampuni ya utafiti itakayokuwa inaingia kwa makubaliano mepesi, sio magumu ya kumfanya mtu ashinde. Wanafanyia utafiti kwenye maeneo, uchimbaji unafanyika, na hata kama ni kwa mikopo nafuu, ili kuepuka hasara na kusaidia kukuza nini pato la taifa, kwa sababu ukuaji wa pato la taifa unategemea na ukuaji wa sekta hii ya madini. Kwa hiyo ninaomba serikali ione kwa jicho la karibu sana ili kusaidia kukuza sekta hii ambayo Mungu ametubariki kuwa na madini katika nchi hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.